Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Wamekuwa wananiita jina fulani ambalo siwezi kulitaja hapa. Unajua, ukizungumza masala ya ndoa ndio haswa mada zinazohitajika katika wakati tulionao. Wakati tulionao ni wakati ambao wanawake wamekosa wa kuwatetea. Ukiangalia katika maisha ya ndoa, baina ya mke na mume, anayepaswa kuleta utulivu na amani ndani ya nyumba wa kwanza ni mwanamume. Nyumba zingi zimefeli kwa sababu wanaume wengi wamekuwa wakidhania furaha ya nyumba inawekwa na mwanamke. Sio kweli. Furaha ya nyumba inaletwa na mwanamume. Bahati mbaya, wanaume wengi wamekuwa wakiitafuta furaha ambayo hawajaiweka. Wanaume wengi, ndio nawaambia mniangalie vizuri. Wanaume wengi wanaitafuta furaha ambayo hawajaiweka. Iweke kwanza furaha ndani ya nyumba, kisha ndio uiombe furaha. Bila shaka ukiweka furaha ndani ya nyumba huwezi kuomba ukanyimwa. Lakini wanaume wengi wamesahau nyumba yenye ndoa inasimamishwa na maneno mawili: asante, nisamehe. Nyumba yoyote ya wanandoa ikikosa neno asante na ikakosa neno nisamehe, nyumba hiyo muda wowote itabomoka na hata bati zitapeperuka na upepo. Sasa wanaume wengi wanadhani mwenye kuomba msamaha kwenye maisha ya ndoa ni mwanamke tu. Hapana, hata mwanamume anaweza kumuomba msamaha mwanamke. Wanaume wengi wanadhani mume ndio ana haki ya kukagua simu ya mke tu, wala mke hana haki ya kukagua simu ya mume wako. Maneno ya uongo. Kama wewe una haki ya kukagua na kupekua simu ya mke wako, na yeye pia ana haki ya kupekua simu yako. Tunaona wanawake wengi simu zao waume zao wanazishika mpaka wanaondoka nazo, na wakirudi wanarudi salama bila kukuta message wala uchafu wowote. Lakini ikitokea mwanaume amelala, mke akashika simu ya mwanamume na mwanamume akaja kujua, siku hiyo mwanamke atapelekwa hospitali, atapigwa kipigo cha mbwa koko. Swali la msingi tunajiuliza, kwenye simu kuna nini mpaka unaficha mke wako asitazame? Mnalala kitanda kimoja, mnalala shuka moja, hata pumzi mnapumuliana pumzi za hovyo, hata mizinga mkipiga mnapigana mizinga ya hovyo. Kwenye simu kuna nini ambacho wewe unakificha? Lakini angalia wanawake pengine wanavoonewa. Leo mwanamke akimfumania mume wake kwa ushahidi wa wazi, jamani, nimemfumania mume wangu, wazee watakuja, ndio wanaume walivyo, msamehe, maisha yaendelee. Lakini igeuze hiyo picha, mwanamume amemfumania mke wake, alafu aendelee kuishi naye mtaani mzima, mtaa mzima atasema kalishwa limbwata. Kama mwanamume ana haki ya kumwacha mke wake baada ya kumfumania kwa ushahidi wa Kiislamu, pia mke ana haki ya kumwacha mume wake baada ya kumfumania kwa ushahidi wa Kiislamu. Leo nyumba nyingi za Kiislamu walioachiwa familia na wakatelekezewa familia ni wanawake. Wanaume wengi wa Kiislamu tunapenda kuoa na hatujui kutunza. Mke wa kwanza anakushinda, mafuta humnunulii, nguo humnunulii, chakula unampa chakula cha kuungaunga kila mchana, usiku imepita. Akipika maharagi leo anaweza akapiga maharagi mwezi mzima mpaka anafifia kwa kula vyama vingi. Wewe kazi yako unasikia nataka kuongeza mke wa pili. Kuwa na adabu we. Unaongeza vipi mke wa pili wakati wa kwanza amekushinda? Tukifurahi semeni takbiri. Mke wa kwanza amekushinda, umeshindwa kumhudumia. Maana thamani ya ndoa Uowe mke awe anakusifu nyumbani. Mke awe anaongea na wewe kwa mapozi, mmekaa nyumbani. Ndio raha ya ndoa. Lakini mke wa kwanza, kwa sababu umeshindwa kusimamia maisha yake, yuko sokoni anawasifu wateja. Maana mwanamke akiwa sokoni hawezi kumwambia mteja nyanya nauza 2000, kitunguu nauza 6000. Lazima ajiachie, karibu jamani, nyanya ni 3000. Haya mambo alitakiwa yafanye kwa mume wake. Haya masala ya kumkaribisha mteja hivi alitakiwa akufanyie wewe nyumbani, lakini kwa sababu umeshindwa kusimamia familia, wallahi kuna wanaume wako hapa wana zaidi ya mwaka mmoja hajawahi kutoka nyumbani akaja na zawadi japo ndogo kumpa mke wake. Lakini wanawake wanaonewa. Kila shehe akisimama, wanawake waheshimuni waume zenu. Kila shehe, hakuna shehe anayesimama anasema wanaume waheshimuni wake zenu. Hapa kuna wanawake wallahi wanaishi kwenye ndoa imekaa hapa utafikiri makohozi. Kutema haitemeki, kumeza haimezeki. Yuko tu, ingekuwa si watoto, ningekuwa nishaondoka. Mtoto wake ana miaka 18, muongo hana pa kwenda, wazazi wote washakufa, anaona nitaenda wapi, acha nivumilie hivi hivi. Na nyie nao mmezidi. Huwezi kupata. Nyie mkiona mwanamume, hasa mabinti ambao mjaolewa, nisikilizeni. Unapokosea kwenye kuolewa umekosea nusu ya maisha yako. Waulize wazazi wako walioko hapa. Kuna mtu anasema hapa, lau ningejua, lau ningejua kwa dhiki anayonipa huyu baba, ningejua. Ungejua nini? Si uliyataka? Maana leo mabinti ukiwaambia oleweni na watu wa dini yako, mimi siolewi na mwanamume mwenye kuvaa kanzu, mwanaume mwenye kuvaa kanzu. Hawa ndio wanao pengine wanaweza kukupa nusra. Ukiolewa na mwanamume anayemhofu Allah, mwanaume anayesali, mwanaume anayefunga, mwanaume ambaye hazini, huyo ndio atakupa furaha ya ndoa. Lakini wewe unataka uolewe na mwanaume anavaa suruali chini ya makalio, msanii. Suruali akitembea barabarani inaning'inia chini ya makalio, utafikiri haja kubwa na ndogo nitaka kuporomoka kwa pamoja. Mguu wake namba 5, kiatu anavaa namba 20 kwa makusudi kabisa. Anavyodunda utafikiri kwenye mapaja akafungwa springi za bodaboda. Pembeni anawajinga wenzake watu wanasikia mwana anaita mistari na anaanza ndio mchumba wako huyo, naye anaanza yo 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 tiki tiki ta tiki tiki ta, mimi cheese akili zangu fyatu nateleza kama chatu. Unasikia wajinga wenzake ti kamua baba, wewe atakupeleka wapi? Niambieni, mwanaume kama huyo anakupeleka wapi? Hana heshima kwenye mavazi, hana heshima kwenye matamko. Yeye yupo, anakupeleka wapi mwanaume kama huyu? Lakini na nyinyi wazazi, njaa itawaua. Njaa mmeitoa tumboni, iko kichwani, wallahi mnakufa sasa na njaa. Kwa sababu leo nyumba mtu akiingia mtu kuchumbia, mama kabla ya kumuuliza mchumba wa mwanae dini yake, kabla ya kuchunguza mchumba wa mwanangu anasali, cha kwanza muuliza baba, unafanya kazi gani? Njaa itawaua. Ndio maana leo unaona watoto wa Kikristo, watoto wa Kiislamu wameritadishwa. Mama anauliza mwana, baba, muulize mchumba wako anafanya kazi gani. Hamuulizi dini, haulizi kwamba anasali. We mwanangu, huyu mchumba uliniletea anamhofu Allah? Yeye anauliza ana kazi gani. Sasa sikiliza, mwambie mama, mimi ni mzibu wa mitaro pale sokoni. Utasikia la ilaha illallah, mwanangu mimi balaa hili jamani. Anasema uongo. Lakini subiri aulize, mchumba wako anafanya kazi gani? Mama, mchumba wangu ndio meneja wa hii branch mpya CRDB iliyokuja, yeye ndio meneja. Usikia chai jamani, mgeni, maziwa jamani, sambusa, mbona mmelala? Inna lillahi. Sasa wanaume, narudi hapa katika mada yangu, wanaume wengi tumefeli kwenye ndoa Kwa sababu tumeshindwa kujua mwanamke anataka nini katika ndoa. Hapa kuna mwanamke yeye ndio analipa ada za shule za watoto. Watoto wakiumwa ndio yeye. Watoto wakipata matatizo ni yeye. Chakula nyumbani ni yeye. Mwanamke anarudi nyumbani amechoka maskini. Mpaka mume akimgusa usikize, niache. Mwanamke mpaka anapoteza mvuto. Maana mwanamke akifanya kazi sana ile nuru inapotea. Mwanamke ameolewa mzuri mashallah, ana macho ya vikombe, ana nyusi za hariri. Mwanamke ameolewa na nyusi za hariri, ana macho ya vikombe. Sasa hivi ukimtizama haeleweki, mbele kama nyuma, nyuma kama mbele, akichuchumaa kama anajisaidia, akikimbia kama anatapika. Wallahi mtihani, mikono imemharibika kwa sababu ya kushika vitu vigumu vigumu, mpaka akimgusa mume wake usiku, mume unaniumiza bwana. Kwa sababu gani? Wanaume tumeshindwa kujua kwamba mwanamke ni pambo la ndani. Mwanamke hapaswi kufanyishwa kazi kama punda. Kuna watu leo wakitaka kuoa, akiongeza shamba ndio anaoa. Huyo haowi mke, anaoa mkulima. Mwingine akitaka kufunga mwezi wa Ramadhani unasikia sina mtu wa kunipikia iftari, ndio anaoa. Haowi kwa ajili ya ndoa, ya kufurahi ndoa, anaoa mpishi wa futa. Huyu hawezi kujua maana ya kununua mafuta, hawezi kujua. Wakati mwingine mke wako unatoka naye auti, unasema mke wangu leo usipiki nyumbani, leo tunakwenda tunatafuta mgahawa mzuri hapa Tabora, tunatoka. Unampiga vitu mke wako, mnapita barabarani umeringa tena, usioni hayo, ukitaka mshike huku mnagusana gusana, mnapigana pigana, utaweza wapi wewe? Kwanza mke wako akwambia mume wangu tutoke, hayo mambo ya kimalaya mimi sitaki, hayo mambo kutoka ni umalaya. Siku nyingine mnasema tulale nyumbani, leo wanalala watoto, tunatafuta hoteli hapa Tabora nzuri, mimi na wewe mke wangu tunaenda kulala hotelini. Mnakaa hotelini hata siku tatu mnalala. Ukisema huko ni kuharibu hela, huko ndio kunaleta mapenzi. Mtume Muhammad alikuwa anacheza na Bibi Aisha. Mtume alikuwa anacheza na Bibi Aisha. Siku moja Mtume amesimama, Bibi Aisha akatokea mgongoni wake akamrukia Mtume. Mtume akajua huyu ni mke wangu Bibi Aisha. Akamsogeza vizuri Bibi Aisha akakaa. Kisha Mtume akachukua mkono wake akawa anampiga piga hivi Bibi Aisha. Unajua mtu akiwa mgongoni ukimpiga piga huku unajua unampiga wapi. Mtume anampiga piga Bibi Aisha. Sijui mnanielewa nyie. Mke wako si malaya wala yeye si mtumwa wa kumvika vikama mwili upate kunuka. Yaani kuna mtu hapa mke wake kumnunulia nguo ya thamani mwisho ni kanga ya shilingi 5,000. Sasa unamnunulia mtu mwenyewe kilo zake ni kilo 78. Kanga ya Hindia. Akitereza tu ameshiba sana, ikitoka tu bwi unasikia pia na yenyewe inachanika. Leo nilitaka niwasalimie, sema la ilaha illallah. Au niendelee? Leo nilitaka niwasalimie kwa sababu kesho insha Allah, leo kuna kitu nataka kuzungumza, lakini kesho tutaizungumza kwa upana. Mada tutakayozungumza kesho, mwanamke ua jekundu, mambo matatu unayotakiwa kumfanyia mume wako kabla ya alfajiri. Ukiyafanya hayo asubuhi anaamka anaosha vyombo. Kwa sababu nyie nao mna matatizo. Msioni nimewacha, wallahi mna matatizo na mtatuua. Wallahi mtatutoa roho. Huu mpango mmetuletea, baby nitumie 20,000 usisahau na ya kutolea. Kwani 20,000 kavu huwezi kuchukua? Nyinyi nao mna matatizo. Wanawake wengi pia wamefeli, wameshindwa kujua mme ni nani. Nimewaambia hapa kuna mwanamke toka ameolewa au yuko kwenye ndoa mwaka wa 10 hajawahi kufungua mdomo wake kumwambia mume wangu nisamehe. Jeuri huyo. Ni mwanamke jeuri vibaya mno. Mume akinuna lenyewe linanuna. Hakuna kuongea.
Chakula matumizi unakuwa unapeana kama vimessage kwenye karatasi, nataka wali na nyama. Mwanamume anaacha karatasi juu ya meza na mwanamke anakuja andika hapa piki mtu. Jeuri kama nini huyo? Walai, unajua kuna wanawake majeuri, akijikakamua kukomba msamaha ndio unamwona kuja, mume wangu nisamee. Na wewe unaringa unasema labda nitikise kibiriti, anarudia, nimesema nisamee. Sasa ukikataa unasikia, kwa taarifa yako, ukitaka nisamee, ukitaka acha. Nilikuwa na kutesti. Halo, mtatuua. Kuna wanawake wallahi anavaa nikabu na hijabu mbele ya mme wake. Yaani wako nyumbani na mme wake, ndani amevaa jinzi, kwa ndani amevaa jinzi, kwa ndani amevaa tight na nikabu juu na hijabu. Unamkuta yuko kokolo kokolo, peperu peperu, puka hapo kwa kwa kwa. Hivi wewe unavaaje nikabu mbele ya mme wako? Nini haya? Mko wawili na mme wako unavaa nikabu. Wewe unatakiwa uvae tight ili upate kumtight vizuri. Nagusagusa, tuseme la ilaha illallah. Nagusagusa, lakini kesho hapa patakuwa hapatoshi. Mwambie mme wako mwenye mna matatizo, njooni naye kesho anisikilize. Mwanamke yeyote ambaye hawezi kumuomba msamaha mume wake baada ya kumkosea, mwanamke huyo ana laana za Mwenyezi Mungu. Naam, mwanamke ana laana za Mwenyezi Mungu. Mwanamke anatakiwa hata mmekaa na mume wako hivi, bahati mbaya umekula labda maharagi, sasa mume wako bahati mbaya alikula sana maharagi, ile hali ikamtokea, kila mtu anajua ile bwi, bahati mbaya hutakiwi kucheka, unatakiwa useme pole mume wangu, umeumia, pole. Lakini wewe akipiga ile bwi, nilikuambia maharagi ya jana. Haya masala ndugu zangu, tuseme la ilaha illallah. Sijasikia, tuseme la ilaha illallah. Mwanamke lazima uwe na wivu na mumeo, usidanganywe. Wivu ni sehemu ya mapenzi. Hata Bibi Aisha alikuwa na wivu, na sio Bibi Aisha tu. Ukiona mwanamke hauna wivu na mumeo, jua humpendi. Lakini wivu usivuki mipaka. Leo nimetaka nisalimie, mjue kesho Allah akipenda hapa tutazungumza habari za ndoa. Ndoa ni hatari. Ndoa ni hatari. Hakuna ndoa isiyokuwa na matatizo. Wewe unaweza ukasema huyu mme simtaki, ananitesa. Afadhali ya huyo. Hakuna mwanaume mzuri hata huyo dunia hii. Hapo uliposhika kaa hapo hapo. Unaweza ukamkimbia huyu, huyu ni malaya, anapenda wanawake, ukaenda kwa mlevi. Muda wote ziko hapa, naomba chakula. Mwenyewe unasema hey, afadhali hata yule yule baba nani. Hili ndio balaa. Hakuna mwana, kwa sababu lazima ujue kila mtu ana mazuri na mabaya. Acheni kuwa mnawazungumza watu kwa mabaya tu, kumbukeni na mazuri waliokufanyieni. Na hii napenda kuwaambia wanaume, kuna wanaume wamejaa gubu. Mwanaume ana gubu kama ndugu wa mume. Akiingia anasema, akitoka anasema. Kuna mwanaume kwa sababu ya gubu hata akimwaga mke wake, mke wangu kesho nasafiri, mke unasikia kiroro, alhamdulillah, bora akae huko huko nitulie, mimi nakonda mimi jamani. Inaweza ikatokea mwanamke wakati anaosha vyombo akavunja sahani, bahati mbaya pia, kumbe lile sahani mwanamume alikuwa analipenda. Sasa wakati wa chakula anamwambia mke wangu, sahani yangu iko hapa. Mume wangu, bahati mbaya wakati nakosha sahani lilivunjika. Unasikia basi ataanza sahani yangu, mke wangu, sahani yangu jamani, mpaka saa 6 sahani yangu, sahani yangu. Saa 6 usingizi unamzidia, analala.
Saa 8 usiku anaamka, Mama Abdalla, Mama Abdalla, be mume wangu, lakini sahani yangu. Wanaume wanagubu wengine, tena gubu kweli kweli. Inna lillahi. Lazima utengeneze utani na urafiki na mke wako, na kama ni mke lazima utengeneze utani na urafiki na mume wako. Ndiyo maisha ya ndoa yanavyoenda. Wote hapo unavyotuona tumeoa na wengine mumeolewa. Ndoa haijawa kupata ndoa ya amani hasi kwa hata hiyo. Kuna siku mmoja sahaba mmoja alisimama msikitini akasema, yeyote mwenye matatizo na mke wake asimame juu tuombe dua, matatizo yaishe kwenye ndoa zetu. Msikiti mzima ukasimama mpaka imamu. Watu wakasema la ilaha illallah, imamu mwenyewe sasa atatuamua nani kesi zetu. Lakini msikitini kuna mtu alibaki amekaa chini, wakasema mashallah, yule bwana inaonekana hana matatizo, twendeni tumuulize dua gani ameifanya, maana tumesema wenye matatizo na wake zao wasimame, yeye kabaki manake hana. Wakamfuata, bwana, tumesema wenye matatizo kwenye ndoa zao wasimame tuombe dua, wewe umekaa, inaonekana wewe kwako safi. Akamwangalia hivi akasema, ndugu zangu, mimi ndo nilipaswa niwe wa kwanza, lakini nimeshindwa kwa sababu jana mke wangu kanivunja miguu yote, hapa msikitini kwenyewe nimeletwa. Hakuna asokuwa na matatizo na nani? Na mke wake au na mume wake. Ushauri wangu, ng'ang'ania hapo hapo ulipo ng'ang'ania. Na ambao hamjaolewa, acheni kuiba waume za watu. Kuna mtu hapa Tabora, kula kwake kuanzia chakula cha asubuhi mchana ni simu kwa wanaume. Akiamka asubuhi, baby, sina sukari, anatumia 3,000 ya sukari, anaangalia bado ni mkate, nimtafute nani huyu, ni Dula kanipa 3,000, ngoja nimtafute Hassan. Baby, mwenzio nimepata tu sukari, mamangu mdogo kanitumia. Angalia walivyo waongo. Mamangu mdogo kanitumia, naomba ninunue mkate, anatumia tena 3,000, bado nini? Bado Blue Band. Basi unakuta kwenye simu ya mtoto wa kike kasevu mabwana zake. Mnanielewa jamani? Mabwana 9. Una mwili wa namna gani wewe? Mbona unanuka? Wanaume 9 wote wanakutumia. Hivi unapotembea unajisikiaje? Eti si kama uko wazi tu hujavaa nguo. Hivi unatokea unawakuta wanaume wote wanne ambao wote ni mabwana zako, mkona, unajisikiaje? Oneni haya basi. Nyinyi ni tofauti na sisi. Sisi tunaweza kukaa na wanawake wanne kwa wakati huo. Nani ulishamuona mwanamke ameolewa na wanaume wawili kwa wakati mmoja? Basi kuna wengine wako kwenye ndoa, ana mme lakini nje ana hawa. Pale kwenye simu amesevu fundi jeneza mjomba. Ndio nawapa ujanja, ukiona kwenye simu yako jina ulielewi lifuatilie. Ndio ujanja wa wanawake siku hizi. Leo tuna 2021. Kaa kidogo utaona unatokwa na mvi. Kwa sababu uko unajua mwanamke aende atakavyoenda, akifika miaka 25 kazi imekwisha. Yaani hawa mabinti hawa ataringa, maana kuna watu wanaanzaga ni kuoe, umuoe nani? Mimi. Unarudi hapo na miaka 20 hapo, akifika 23, bwana naomba nikuoe, umuoe nani? Niangalie. Akifika 25 tayari hoi. Anaanza kwenda kwa ustazi, natafuta nusura ustazi, siolewi jamani. Naye unamtika sasa jalla jalalu amin jalla. Ukimfuata ukimbana pia, natafuta ndoa. Huyo ndo alikuwa analinga miaka 28 ndo unamkuta she, naandika barua msikitini tafute wa kunioa. Ukipata mchumba, angalia taratibu zinaruhusu, tabia zake ziko vizuri, olewa haraka. Hapa kuna watu wanatamani hata wa kuwachumbia wampate. Nasema uongo? Basi mimi baada ya kusema hayo nizungumze kitu ambacho nilitaka kukizungumza ambacho nimekuleteeni. Semeni inshallah. Alafu uzuri nimeambiwa kitu hicho tumepanga na wenzangu, tutakitoa hapa kwa watu 500.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.